Afya sasa, ambapo kule mkoani Arusha mwandishi wetu anatuarifu ya kuwa wataalamu wa afya katika halmashauri ya Arusha wamepewa wiki moja kuandaa mpango madhubuti wa upimaji wa saratani ya mlango wa kizazi kwa kina mama ili kukabiliana na ugonjwa huo.
Hatua hiyo imefikiwa katika kikao cha wadau wa afya kufuatia ongezeko la kina mama wenye matatizo ya saratani mkoani Arusha, huku mila potofu zikitajwa kuchangia kina mama wengi kutumia njia ya jadi wakati wa kujifungua. Taarifa ya Sechelela Kongola kutoka Arusha inafafanua.
Kikao cha wadau wa afya mkoa wa Arusha wakiwa wamekutana wilayani Karatu kupitia utekelezaji wa mikakati ya uboreshaji afya pamoja na kuona changamoto zilizopo ili ziweze kupatiwa ufumbuzi. Viongozi wa kimila maarufu kama Laigwanan kutoka wilaya ya Longido na Ngorongoro wamesema bado kuna mila zisizo na tija katika jamii yao, jambo linaloifanya jamii hiyo kutokuwa na mwamko wa kutumia huduma za kitaalamu hasa wakati wa kujifungua.
Watu kutokukubaliana na utaratibu wa afya ya kawaida, kanuni kama vile wajawazito wakati wakishakuwa na mimba ya miezi 6, jamii inasema wasipewe chakula kwa sababu mtoto anaweza akawa mkubwa tumboni.
Kuna haja ya kuwashirikisha wale wakunga wa jadi, kuwashirikisha kwenye vituo vyetu vya afya au zahanati. Kama serikali ingeweza kutoa walau hata fungu kwa kuwawezesha wawepo pale, wangeweza kuhamasisha wenzao.
Kikao hicho kikawataka waganga wakuu wa wilaya kutoa taarifa ya utekelezaji wa azimio la Januari mwaka huu lililowataka kufanya upimaji wa saratani ya mlango wa kizazi kwa kina mama, huku katibu tawala mkoa huo Richard Kutega na mkuu wa wilaya Monduli Idi Kimanta wakionyesha kutoridhishwa na taarifa hizo.
Kina mama waliopimwa ni 2233 na waliokuwa positive ni 128. Twende tukajipange upya ili tuweze kufikia malengo. Kwa upande wa Ngorongoro tumeweza kuwafikia wakina mama 234.
Ukiambia wakina mama 201 kwenye wilaya yenye watu karibia 200,000 au 300,000, nitaka nikuombe mwenyekiti, tuelekezane upya hii kazi.
Taarifa hii ya utekelezaji wa maazimio ya kikao cha mwezi Januari imekataliwa, lakini na wale ambao walikuwa wanatakiwa kuleta taarifa hii katika kikao hiki ndani ya miezi 6 na hawakuleta wapewe onyo.
Kikao kikaazimia wataalamu wa afya mkoa huo wajipange na kuhakikisha taarifa za afya katika wilaya zake na kuagiza wakurugenzi wa halmashauri kuandika barua za onyo kwa waganga wakuu wa wilaya, ambapo pia mkuu wa mkoa huo Mrisho Gambo akawataka wataalamu wa afya kufanya kazi kwa weledi.
RMO akae na MDMO wake wazungumze mambo yote, changamoto zote na nini. Tukiuliza maswali hapa mtu anainuka anajibu.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Bado tunaangazia sekta ya afya na sasa ni mkoani